Mimi natoa ushauri tu kwa vijana na watu wazima pia. Mimi ni miongoni mwa watu wanaopenda sana kusoma vitabu, na unaposoma vitabu unapata maarifa na kumfahamu. Leo tumekuja kwenye shughuli inayomhusu marehemu Kingunge Ngombare-Mwiru, na kupitia vitabu vyake tumeweza kumfahamu vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana na watu wote kwa ujumla waweze kushughulika zaidi na kumsoma na kumfahamu. Kuna maandishi mengi sana yanayomhusu. Leo kitabu kimoja kimetoka hiki hapa ambacho kinamzungumzia marehemu Kingunge. Kwa hiyo mimi nimekuja kama mhudhuriaji na nawashukuru sana kwa uwezo kunialika kuweza kuja katika shughuli hii. Asanteni.
Utatuzi wa matatizo hayo wanayoyaona unafanywa vipi? Asante.
Waelezee Watanzania kidogo tu sana ni kwamba je, Kingunge ni nani? Je, alifanya nini Kingunge Ngombare-Mwiru tafadhali?
Kwanza nikusahihishe bwana, hiki kitabu hatukukichapisha sisi, ila mimi leo nilikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya kukizindua kitabu hiki. Hiki kitabu kimechapishwa na Kavazi la Mwalimu Nyerere, ambayo ni taasisi ambayo inafanya kukusanya machapisho, makala, barua na nyaraka zote zinazomhusu Mwalimu. Sasa kitabu hiki ni mazungumzo, ni mahojiano yaliyofanywa kati ya Profesa Issa Shivji na Kingunge Ngombare-Mwiru. Haya yalichukua karibu siku 3 na hii ni rekodi ya mahojiano hayo. Sasa Kingunge kwa Tanzania yeyote nadhani atakuwa anamfahamu. Kingunge alikuwa ni kiongozi wa hali ya juu sana, hasa mwalimu wa siasa na muumini mkubwa wa ujamaa. Yeye aliwafundisha Kivukoni, ndiye alianzisha swala la ulinzi wa mgambo, ndiye alikuwa aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama Youth League. Na yeye kusema kweli, ukiacha mwalimu, ni yeye aliyeeneza siasa ya ujamaa.